Yeah.
Naam, mwanamichezo, karibu sana tuzungumze yale ya kimichezo na burudani, na mimi niko kwenye line hapa, tunakwenda kuzungumza na meneja wa Prince Mpumelelo Dube aweze kutuambia ni sababu gani za Prince Mpumelelo Dube kuachana na Young Africans na kwenda kujiunga na Hard Rock ya nchini Zimbabwe nyumbani. Meneja kwenye line, halo.
Halo. Halo.
Naam, meneja, kwema? Safi bwana. Bwana, tunazungumza na wewe kutokea kwenye studio zetu hapa, lakini lengo letu ni kutaka kufahamu ni kitu gani haswa ambacho Prince Mpumelelo Dube kimemfanya aachane na klabu ya soka ya Young Africans.
Mchezaji wangu nafikiri kwa namna moja nyingine mkataba wake kwanza ulikuwa unaenda kuisha mwisho wa msimu huu.
Ndio.
Mazungumzo yalikuwa yameanza na Yanga, lakini ghafla mazungumzo yakawa yamebadilika. Ubadilikaji wa mazungumzo, mchezaji wangu kidogo na yeye yamemshtua moja kwa moja.
Ndio.
Kumshtua kwake kwa sababu alishangaa tu kuona mazungumzo hayaendelei. Ni wazi kwamba kama Yanga hivyo ameshtuka, japokuwa ukimwangalia Prince Dube mechi ya mwisho amefunga goli lake la 10 na asisti za kutosha.
Ndio.
Sasa kulikuwa hakuna mkazo wa aina yoyote unaoendelea huku nyuma, na ndio maana mchezaji wetu moja kwa moja akaona yeye ni bora arudi sasa moja kwa moja kwanza nyumbani kuangalia ofa aliyoipata kule, kwa sababu na ofa ya kule ilikuwa kubwa, japokuwa ofa zilikuwa nyingi sana, lakini ya nyumbani haikuwa na makando kando ya aina yoyote.
Ndio. Oh, ameshtuka kivipi hapo? Hebu iweke bayana na tuweke wazi kwa faida ya wasikilizaji.
Inaonekana baadhi ya viongozi wa Yanga wako bize na baadhi ya wachezaji akiwemo mfungaji bora wa msimu huu ligi kuu ya NBC ya Tanzania bara.
Kwani naye anahusishwa na Young Africans?
Naye ni anahusishwa na Dar es Salaam Africans, na inaonekana ni wazi dili linaenda kukamilika soon. Ndio maana sasa Yanga kama Yanga hawakuona sababu ya kutaka kuendelea na mchezaji wetu, ni kwa sababu wanadharau kitu ambacho wako nacho, walikuwa nacho ambacho kimewapa manufaa makubwa sana,
Ndio.
lakini wao wanaangalia kilichopo sasa kipo sokoni. Na inaonyesha ni wazi Yanga wako bize na kufuatilia usajili wa Mosi Ndoumwe kutoka
Ndoumwe. Singida Black Stars.
pale Singida Black Star, na ndio usajili unaonekana ambao unaenda kutikisa sasa hivi.
Yes. Kwa unataka kusema ya kwamba sababu kubwa ambayo imemfanya Prince Mpumelelo Dube kuondoka ni sajili ya Ndoumwe ambaye anahusishwa na klabu ya soka ya Young Africans kuelekea msimu ujao.
Ni wazi kwa hivyo, kwa sababu ukimwangalia Ndoumwe na mchezaji wetu Ndoumwe, yeye ni mfungaji bora, ameingia dirisha dogo, lakini Prince Dube yupo Yanga na msimu huu ndo mkataba wake ulikuwa unaenda unaishia na umeisha kwa kifupi, na ndio maana amesaini amerudi nyumbani kusaini.
Ndio. Ndio. Ndio.
So ukiwa unaangalia hilo kwa namna moja ama nyingine, wanaona kwamba labda kiwango cha Dube hakiwaridhishi kwenye upachikaji wa magoli. Ndio maana mazungumzo ya kimkataba yakasitishwa rasmi.
Pengine labda mliwasiliana na uongozi pengine ili muweze kujua ya kwamba ni kitu gani haswa ambacho kinaweza kikaelekea mwishoni, kwa maana bado ni mapema sana kwenye hili kuamua maamuzi ya namna hiyo.
Tulikuwa tumejaribu kufanya mawasiliano, lakini kuna muda mawasiliano yalikuwa yamekomea, yaani hakukuwa na mawasiliano ya aina yoyote. Jitihada zilikuwa nyingi, lakini nyuma ya pazia hatukujua nini kinaendelea. Lakini baada ya tukawa tunaona tayari kwamba kuna mazungumzo kama yanafanyika hivi kule Singida na Yanga. Sisi kwa namna moja ama nyingine, dili zilivyokuwa nyingi, tukaona tusicheleweshe muda, ndo sasa na mchezaji wetu akaangalia dili la lililo bora, na lililo bora ni la kuchagua kubaki kurudi nyumbani.
Unadhani pengine kwa hili sasa ni kitu gani haswa pengine labda tumtarajie Dube huenda kwenye paradi kesho, siku ya kesho tunaweza tukamuona
Hatuwezi kumuona Dube.
Dube hata kuwepo kwenye paredi?
Dube mchezo wake wa mwisho ulikuwa mechi na JKT Tanzania, na ndio mechi na ndio muda ambao tuliagana na wanayanga pale.
Asante sana meneja.
Asante sana na wewe.
Lakini kidogo umetuacha njia panda kwenye hili.
Wapi sasa nimekuacha njia panda mzee?
Nilikuwa natamani kujua pengine labda kama kuna mazungumzo yoyote ambayo ulizungumza na rais wa klabu ya soka Young Africans kabla ya Prince Dube kuamua maamuzi haya aliyoyaamua.
Uzuri taratibu za Yanga zinafahamika. Rais unaongea naye, lakini mtendaji mkuu ndo huwaga tunafanya mawasiliano naye mara kwa mara mezani. Kama ukimpiga simu ya rais, rais huwaga anazungumza naye kwamba wasilianeni na mtendaji mkuu. Na mteja wetu sisi ni tunaweza kusema ni kama nyanya, unaona? Nyanya ikikaa siku mbili tatu inaoza, inakuwa masalo. Sasa kama mteja wangu mimi hawezi kuwa masalo, ni kitu ambacho kinahitaji kutumika muda wote, ndio maana tumeamua moja kwa moja yani.